Na yenyewe libebe, pengine mwishoni mzee ukija kuzungumza utatusaidia na mengine mengi utakayo yazungumza haya. Lakini sehemu kubwa nchini tumeshazungumza na tumeomba, na watakaobaki na watu wa GF ni haya majiji na manispaa zenye uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua watu wa muda wakafanya shughuli na wakawalipa wakaachana nao. Lakini wale watumishi waliopo kila siku kazini hawapaswi kuendelea kulipwa kwenye GF, kwenye mapato ya ndani. Kwa hiyo naiomba serikali iliangalie upya hili jambo. Watumishi ambao wanalipwa wako wana ajira ya kudumu kwenye halmashauri bado wanalipwa na GF. Ni kosa, haitakiwi. Asilimia zilizo ni kubwa, asilimia kubwa ya halmashauri hazina uwezo wa kulipa hii mishahara kwa wakati. Ziko halmashauri ambazo zinapata mapato kwenye msimu wa pamba, msimu wa kahawa, msimu wa chai. Ule msimu ukiisha, halmashauri haina mapato tena, tunaanza kubangaiza. Watumishi wetu wanapata shida. Anastaafu, anakuta kwenye mfuko hela hamna, hajachangiwa kule, anakaa miezi kadhaa, tunaanza kuhangaika tena sisi kusumbuka na mstaafu akalipwe. Wajitahidi tuungane pamoja kwenye hili, watusaidie watumishi hawa wanafanya kazi za serikali. Kwa hiyo wawe na hadhi sawa sawa na watumishi wengine, wasiendelee kulipwa na mapato ya ndani. Wako wanaodai madai mbalimbali ya uhamisho, likizo, malimbikizo, arrears, maeneo mengi wameendelea kulipwa. Wanasemaga first in first out. Hata hapa hapa Serengeti wako waliokwisha lipwa. Bahati mbaya kwa upande wa jambo hili, watu wakiwa wanadai utawaona. Tushukuru serikali kwamba inaendelea kulipa, tusiende tunadai tu wanalipa waone hata shukrani za wafanyakazi, na wanaosemea wafanyakazi kwa niaba yenu ni sisi. Kwa tatizo
Sana.
hasa kwa wale ambao wanacheleweshwa kuwekewa hela kule, lakini wako ambao mnalalamika, mimi na watu mnaotaka wawe kule, mimi nimeoana na mke wangu juzi juzi hapa, wote tuna bima, lakini kwa sababu hatuna watoto sasa bima zinakaa tu kule sijui na nini na mambo kama hayo. Tuna mtoto mmoja ambaye yuko kwenye bima yangu, na mimi bima yangu ina sehemu ya mke. Sasa mke haitumii hii bima kwa sababu naye ana bima. Tunahangaika kumweke nani, si ndio? Tumesema, lakini tambueni bima si hela ya.